Kwa nini watu wengine wanafanikiwa na wengine wanabaki pale pale? Sio kwa sababu ya bahati, sio kwa sababu walizaliwa kwenye familia bora, hapana. Ni kwa sababu walielewa na kuishi kwa sheria chache zenye nguvu. Sheria hizi hazibadiliki, zinafanya kazi kwa kila mtu, tajiri na maskini, kijijini au mjini. Ukizifuata sheria hizi zitakubeba, lakini ukizipuuzia zitakuacha nyuma. Leo nitakufundisha sheria tano zenye nguvu zitakazoweza kubadilisha kabisa maisha yako. Nikupe swali moja tu leo. Je, kama mafanikio yangekuwa barabara, ni sheria zipi zingekuwa alama za barabarani? Sasa leo nitakufundisha sheria hizo, na sheria ya kwanza ni msingi wa sheria zote. Sheria ya kwanza ni nidhamu. Nidhamu ni kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa kufanywa bila hata kulazimishwa na mtu. Watu wengi wanasubiri motisha. Waliobadilisha maisha yao walichagua nidhamu na sio motisha. Motisha huwa ni nguvu ya muda mfupi, lakini nidhamu ni nguvu ya muda mrefu. Nidhamu ni kuamka mapema, nidhamu ni kuendelea na mipango hata kama matokeo bado hayaonekani. Ukiwa na nidhamu, hatua ya kwanza ya mafanikio unakuwa umeivuka. Sheria ya pili ni bidii. Bidii sio kufanya kazi kwa siku moja alafu unaacha. Bidii ni kufanya kazi kila siku, hata kwenye siku ambazo hakuna mtu yeyote anayekuona wala hakuna mtu yeyote ambaye anakusupport. Hakuna mafanikio ya kudumu bila kuwa na bidii. Kila hatua ndogo unayochukua leo, kesho itakuwa na matokeo makubwa. Na sheria ya tatu ni kujifunza. Aliyesimama kujifunza amesimama kukua. Dunia inabadilika na anayekataa kujifunza atazidi kubaki nyuma. Jifunze kupitia vitabu, jifunze kupitia watu, jifunze kupitia makosa yako, jifunze kupitia changamoto ulizozipitia. Kila siku jiulize, leo nimeongeza nini kichwani mwangu? Maarifa ni mtaji ambao hakuna mtu anayeweza kuuiba. Na ikiwa unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali, uchumi, uwekezaji na kujitegemea kifedha, karibu kwenye chaneli yetu hii ujifunze masomo mbalimbali. Sheria ya tano ni usubutu. Maisha yanawapa zawadi wale wenye ujasiri. Usubutu ni kuchukua hatua hata kama unaogopa. Ukiogopa kuanza, hutaona mwisho wa safari yako, na ukiogopa kujaribu, hutaona uwezo wako mwenyewe. Watu wengi walifanikiwa sio kwa sababu waliogopa, bali waliamua kusonga mbele pamoja na hofu ambayo walikuwa nayo. Kuna kijana mmoja alianza maisha bila msaada wowote, hakuwa na mtaji, hakuwa na connection na wala hakuwa na mtu ambaye anamuunga mkono, lakini alichagua kuwa na nidhamu. Aliamka mapema, aliweka bidii, akafanya kazi zaidi ya alivyokuwa analipwa. Akaendelea kujifunza na kuongeza maarifa. Hakukata tamaa, aliendelea kupambana siku hadi siku, na akaamua kuwa jasiri, akaamua kujaribu hata alipokuwa anaogopa. Na leo maisha yake ni ushahidi kwamba sheria hizi zinafanya kazi. Mafanikio yanakuja kwa kuishi kwenye sheria zenye nguvu, ikiwemo nidhamu, bidii, kujifunza, mwendelezo na usubutu. Ukiamua kuishi kwa sheria hizi tano, maisha yako hayawezi kubaki vile vile. Anza sasa. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.